Taala, ufalme ni wake Allah tabaraka wa taala. Mapenzi yake tumeweza kuifikia siku tukufu ya Ijumaa. Ni siku ambayo kwa utukufu wake alimuumba ndani yake baba yetu Adam. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ubavu wake Adam alimtoa mama yetu Hawa. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa wacha Mungu kuwa atawapa vitabu vyao kupitia mikono yao ya kuume. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasira zake zitakuwa ni kubwa kabisa kwa watu ambao qaumun jufata alqulubi kusati alakbat, watu walioishi juu ya mgongo wa ardhi, nafsi zao zikaonekana ngumu katika kumkumbuka Allah tabaraka wa taala na kuzifuata sheria zake. Ndani ya siku hii watapewa vitabu vyao kupitia mikono yao ya kusoto. Abdallah, twashahidilia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wala hana mshirika. Lau kana fihima alihatun illa Allahi la fasadata. Na twashahidilia kwamba Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake Mwenyezi Mungu, annabiyu alladhi ma adhana fi hayatihi qattun, mtume ambaye hakuthubutu hata siku moja kuitoa adhana kama wanavyoadhini mabilali katika maisha yake. Sababu zimempelekea Rasulullahi kutokuadhini katika maisha yake. Awaluha dhalika lau kana adhan, sababu ya kwanza, lau kama angelithubutu Mtume Muhammad kuadhini katika maisha yake, lakana kullu man takhallafa anil ijabati kafiran, bila shaka yeyote yule ambaye angelishindwa kuitikia wito wa Bwana Mtume Muhammad, huyu angelikuwa ni kafiri. Mtume Muhammad akaelewa hilo kuwa kuitikia wito wake ni wajibu, akawa ameacha kuitoa adhana kuufia umati wake wasije kuitwa makafiri. Wanatuita usiku na mchana mabilali, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wito huyu wa sisi kuitwa ndani ya sala, lau kama kilima hichi kingelitokea katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad, kisha wewe ukashindwa kuitikia wito huyo, bila shaka wewe ungelikuwa ni kafiri. Sababu ya kwanza ikamfanya Mtume Muhammad asiadhini katika maisha yake. Haka iya. Sababu ya pili, Abdallah, bima annahu da'iyan fala yajuzu lahu an yashhad li nafsihi, alielewa kuwa ndani ya adhana linapatikana jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona ipo haja ya mimi kuto kuitoa adhana na kuadhini kwa sababu nimeshalielewa hilo. Ndani ya adhana wanazungumza mabilali na kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tazama neno hili lilimfanya Mtume Muhammad asiadhini, na ulamau salaf wamezungumza na kusema lau adhana faqal ashhadu anna Muhammadan rasulullah latawahama alba'd anna hunaka rasulan wa nabiyan ghairu. Lau kama angelithubutu Bwana Mtume Muhammad kuadhini kisha akazungumza lile neno wanalolizungumza mabilali katika kuwaita ummati Muhammad kuja ndani ya sala, kuwa anashahidia kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, latawahama alba'd anna hunaka rasulan wa nabiyan ghairu, ingelileta maana kuwa yupo mtume mwingine atakayetokea atakayebeba jina Muhammad kinyume na huyu Muhammad tunayemuona kwa macho yetu. Akawa aliacha hivyo ili waendelee kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Tusitake ziada na salamu zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad, mtume ambaye ukitaka kupigiwa mfano bora ni lazima umtazame, mtume ambaye ukitaka kuishi maisha bora ni lazima umtazame, mtume ambaye ukitaka kutolewa mifano bora ni lazima umtazame Mtume Muhammadi. Na wote waliopiga hatua walipita kwake Rasulullah. Wa kullu min rasulillahi multamisu gharqan min albahri au rashfan min ad-diyami. Wote waliopiga hatua Abdallah, utawakuta waliopoa kwake Rasulullah Sayyidu Thaqalaini Muhammad ibn Abdillah. Ndugu katika imani, nashahidilia nikiwa katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja wala hana mshirika, na huyu huyu Muhammad ibn Abdillah kuwa ni mtume wake Mwenyezi Mungu, na yeyote yule atakayeshindwa kumfata mtume huyu atakuwa miongoni mwa wale walioipata hasara. Allah, tunakuomba usitujalie tukawa miongoni mwao. Waja wa Allah, naiusie nafsi yangu bila kuiacha nyuma nafsi yako kumcha Allah. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, tunalazimika kulivaa vazi la ucha Mungu katika kumwogopa Allah wakati tumo ndani ya matatizo.
Tumwokope Allah tabaraka wa taala wakati tumo ndani ya matatizo. Usimwasi Allah tabaraka wa taala tikisa ni tatizo. Usimwasi Allah tabaraka wa taala tikisa ni shida iliyokukuta. Wako wengi waliopitia ndani ya matatizo, akiwemo Nabiyullahi Ayub. Alifikiwa ndani ya tatizo, tatizo la maradhi, mwili umeoza, harufu ikawa nzito mjini, mpaka watu wamefikia kumkimbia. Ndugu katika imani, hakutetereka, ameendelea kumwokopa Allah tabaraka wa taala. Wa kullan nakusu alaika min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadaka. Aliyoambiwa hayo Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kwa lengo Allah kuweza kukijaza kifua chake imani ili aweze kuwa na subra. Usimwasi Allah eti kisa ni matatizo. Vile vile usimwasi Allah eti kisa ni furaha. Furaha yako isikutumi kumwasi Allah tabaraka wa taala. Furaha yako isikutumi kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kadhalika wa'muru biha awqatakum sabahan wa masaa. Tumwokope Allah wakati tutaiona alfajiri ya kweli imechomoza, na vile vile tuendelee kumwokopa Allah wakati tutailiona jua limezama, maana hakuna jambo litakalotuokoa na moto huyo wa Jahannam isipokuwa ni takwa Allah. Alizungumza hivyo Mwenyezi Mungu ndani ya surati Zumara, wanunajillahu alladhina taqaw bimafazatihim la yamassuhum su'a wala hum yahzanun, nitawaokoa wote waliokuwa na tabia ya kuniokopa kwa kuwatoa ndani ya shimo hilo la Jahannama siku hiyo ya Kiyama. Hakuna zito litakalowakuta wala kamwe hawatohuzunika. Ndugu katika imani, ni ndoto ya kila Muislamu kupata ufalme wa mbinguni. Ni ndoto ya kila Muislamu kuhakikisha amepata ridhaa zake Allah, lakini hatozipata ridhaa zake Allah isipokuwa yule atakayekuwa amemwogopa Allah. Alizungumza hivyo Allah tabaraka wa taala, wala aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema kabisa uko kwa wale atakayekuwa amemwogopa Allah tabaraka wa taala. Waja wa Allah, alayamu allati taishuna fiha la takhfa ala sharifi ilmikum, masiku tuliyomo ndani yake bila shaka hayapoteani kwa yote yule kama Muislamu. Innahu la musibatin udhma wa tammatin kubra wa raziyatun ma ba'daha raziya, ni kipindi ambacho Waislamu matatizo tutasema yamekithiri, ni msiba uliokuwa mkubwa na ni kilio kilichokuwa kikubwa zidi ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waja wa Allah, wakati Waislamu wanashughulika, fa fil waqti alladhi yumazzaqu alislamu ahlihi fi kulli makan wa dima'u almuslima tuhdaru khalisatan fi amakin mukhtalifa, dima'u almuslimin tuhdaru rakhisatan fi amakin mukhtalifa, wa kullama arada jilu almuslim istiqadhi khaddaruhu wa harabuhu والهدف في ذلك إنشاء وتربية جيل خاضع وخانع للكفار. عبد الله, wakati ambapo ummati Muhammad wanakesha wakijifunza ni namna gani Uislamu utazidi kupiga hatua, ndipo wanazidi kumwagwa damu ummati Muhammad katika ardhi ya Palestine na Iraq na popote pale wakipatikana vijana ambao wataonekana wako tayari kwa ajili ya kushikamana na kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hadaruhu wa harabu. Utakutana kundi hilo linashambuliwa vikali na kupewa majina tofauti kwa sababu wameonyesha misimamo ya dini yao. Hawajakitafuta kingine wazungu isipokuwa ni kuhakikisha Uislamu umetokomea, lakini Uislamu bila shaka utatawala kama alivyosema Allah, liyudhhirahu ala dini kulli, Uislamu utatawalia madini yote ulimwenguni kabisa. Na tumwombe Allah tabaraka wa taala awape nguvu ndugu zetu waja wa Allah. Haikuwa ndiyo khutba yetu, lakini tunapoanza kauli yetu na kusema kuwa ni msiba uliokuwa mkubwa kama tulivyozungumza, ni kwa sababu Uislamu kwa uchache wa kusoma na kufata madarasa walikuwa ni wepesi sana wa kudanganyika. La yakun ahadukum imma. Mtume wetu Muhammadin alizungumza na kusema, asithubutu mmoja wenu kuonekana yeye ni mfuata kumbo, asithubutu mmoja wenu kuonekana yeye ni mfuata kumbo. Muislamu hahitajiki kuendeshwa, Muislamu hapelekeshwi. Muislamu ni lazima atakuwa na tamyiz, awe na uwezo wa kupambanua na kumwelewa mtu mwanzo wake mpaka mwisho wake. Waislamu tunakwambieni, Kama alivyotutaka Allah tuweze kukwambieni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Lau kama nyinyi ummati Muhammad mngelifuata yale mnayoambiwa na mashekhe zenu, lau kama mngelifuata yale mnayoambiwa na walimu zenu, lau kama mngelifuata yale mnayoambiwa na maimamu zenu, bila shaka lakana khaira, kwenu ingelikuwa ni kheri, wa ashadda tathbita, na mngelikuwa na misimamo mizuri katika dini. Lakini masikitiko, mashekhe wanazungumza nasu madhukiru, wanapozungumza yale waliokumbushwa waumini wanayaweka nyuma ya migongo yao. Haya ndiyo matatizo. Laisa kullu man tashayakha bishaykhin, sio kila aliyejifanya shekhe, sio kila anayefanana na shekhe, sio kila anayefuga ndevu Abdallah utamweka katika nafasi ya ushekhe. Na haya ndiyo aliyokuja kutua, haya ndiyo aliyekuja kutua kutokana na uchache wa kusoma dini yetu. Utamwona mtu shakli yake imefanana na Abu Bakr Siddiq, lakini matendo yake ni ya kifirauni. Wapo watu wanaotukanisha Uislamu, yabiu rajulu dinahu biaradhin min ad-dunya. Inafikia hatua Muislamu yupo tayari kuuvua Uislamu na kuuzisha dini yake kwa sababu ya tu kuipenda dunia. Tufate tunayoambiwa na shekhe zetu. Tunayo tabia, mtu akifuga ndevu siku moja akajifunza labda kuvaa kanzu, labda akaweka kilemba na kofia, tumempa ushekhe, tumemuita kuwa shekhe. Au amepita shule wala hakupita shule, huyo anaitwa shekhe. Maulama wamezungumza katika maneno yao na kusema, alqabu mamlakatin fi ghairi mawdi'iha kalhirri yahki intifakhan sulata alasadi. Hizi nickname, haya majina tunayokwenda tunapeana, majina makubwa makubwa kama vile haya kuyampa mtu ambaye haijafikia yeye kuitwa mwalimu wala shekhe, lakini ukaanza kumwandaa na kumwambia wewe ni shekhe, wewe umeshakuwa mwalimu, na yeye akaona ala, maadamu fulana ananiona mimi ni shekhe kwa mavazi tu, kumbe nimeshakuwa shekhe mwenyewe. Lakini wewe hata kama utajitutumua na kujifanya kuwa shekhe, utakuwa hauna tofauti na paka anayejitutumua kuonekana simba wakati yeye bado paka tu. Uislamu unatutaka tusome, haujakutaka ukimwona mtu wa kanzu na kilemba umfuate nyuma. Leo watu wameonekana maisha yao yanapita vilivyo, yanakwenda salama kwa sababu tu ya kuvaa joho na ushekhe na uimamu na ualimu. Hakupita shule, lakini utamuona na yeye anatoa maji ya dua. Ana sura mbili, labda ajua hata kuzifasiri, anatoa maji ya dua. Labda ana juzuli moja na yeye anatoa maji ya dua. Eti na yeye ni mganga, ana uwezo wa kuwasomea watu, dua zake ni makbul, ana uwezo labda akikuweka kitanda wewe ugonjwa wako unapona. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tendo la sisi kuwachukua baadhi ya watu kwa maumbile tu tunayoyaona na kuwafanya kuwa mashehe ilikuwa ni sababu ya kutokomea na kuingia ndani ya shirki wengi waliokuwa kabla yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amemchukua Adam akawa amemchukua na Nuh, hizi zote ni karne zimekwenda zinapita. Imefikia hatua kabla majii Nabii Muhammad, kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad na kuzaliwa, alipatikana jamaa mmoja katika ardhi ya Makka, Muislamu wa kwanza kuingiza ibada ya masanamu, Muislamu wa kwanza, na hakuwa hata Muislamu, mtu wa kwanza kuingiza ibada ya masanamu, kuingiza ushirikina, na watu wakaingia ndani ya shirki hawajui kama wamo ndani ya shirki. Na huko ndipo tunapokusudia. Anaitwa Amr ibn Lu'ay, mtu wa kwanza kuingiza ibada ya masanamu katika ardhi Tukufu ya Maka, Amr ibn Lu'ay. Watu walimwona tu kimaumbile na kimavazi, kichwa kibovu, hamna kitu kielimu, lakini mavazi yake tu. Fatakhadhuhu shaykhan, wakamfanya huyu kuwa ni shekhe. Wamalakuhu lkaaba, wamefikia hatua mpaka wakampa na uwezo na nguvu na uongozi wa kuweza kuimiliki Alkaaba, wakati kichwa kibovu, elimu hamna ya dini. Nini kiliwadanganya Waislamu? Shakli yake na matendo aliyoyafanya mbele yao. Kwani alikuwa na tabia gani? Moja katika tabia za Amr ibn Lu'ay walizoweza kuziona waliokuwa wakati huyo, na vitabu vimeandika. Hata ukichukua kitabu kidogo tu cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, sira amemuonesha sira Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabu kidogo kabisa alimuonyesha. Alikuwa na tabia ya kujifanya mwema kwa wale watu wake. Tabia ya pili, akawa anatoa sadaka kwa wingi, wakajua huyu bila shaka ni mcha Mungu huyu. Mavazi yake akaonekana yeye ni shekhe kabisa, watu wakawa wamemfanya kuwa ni kiongozi. Amechukua safari, amekwenda mpaka Sham. Alipofika Sham, anawakuta watu wanaliabudia sanamu, akaona bila shaka hii ni ibada iliyokuwa nzuri. Alipotoka Sham anarudia Maka, alikuja na salamu ambalo lina jina la Hubal, akawataka Waarabu na wote waliopatikana katika ardhi tukufu ya Maka waweze kuwa wakiliabudu sanamu lile. Watu wanatoka ndani ya mila ya Ibrahim wanajikuta wameingia ndani ya ukafiri na ushirikina kwa sababu ya wao kutokujua na kuwajua watu ndani wao. Sasa na wewe kuwa makini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona hivyo, Nuhu tayari kishaondoka, Amr ibn Lu'ay huyu kisha ingiza ibada masanamu, nini nitafanya mimi Allah? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemleta Bwana Mtume Muhammad. Alipomleta Bwana Mtume Muhammad, Mtume Muhammad amekuwa anaitazama hali ile, watu wanafanya ibada masanamu. Mtume Muhammad anaumia, anasikitika ukweli wa kusikitika. Mtume Muhammad sallam anaanza kupambana na kuutoa ushirikina katika ardhi tukufu ya Makka. Waja wa Allah, hakuna jambo libaya kabisa lililotokopea zidi ya mambo mengine Bwana Mtume Muhammad kama mtu kuangukia ndani ya shirki. Aliwaambia Waislamu, yapo madhambi yenye kuangamiza, na mmoja katika madhambi hayo ni kuingia ndani ya shirki, dhambi mbaya sana kabisa. Waja wa Allah, tumeingiliwa ndani ya nchi yetu na watu ambao wamejifanya kuwa ni mashehe, na ili hali sio hata mashehe. Labda ukipiga simu mpaka hata kwao wanapokuja wametokea huko Tanzania huko, hawafahamiki katika lajna ya baraza la mashehe, hawamo katika orodha baraza la mashehe, hawamo. Lakini maadamu waliona kuwa nchi yetu ya Burundi ni mserereko, waliona ufumu wao waje kuwadanganya raia wa Burundi kupitia Kiswahili kingi, kujigeuza waganga. Audio zimetembea na waza mmezisikia, wakiitishwa dada zetu, wanaitishwa mama zetu, wanaitishwa baadhi ya watu, na wote wakiwa ni Waislamu, kwa lengo la kwenda kusomewa na kuifanya dua ya pamoja kwenye sale ya Cibitoke hapo, Cibitoke hapo barabara ya pili, wapiga mabuli wanatuita. Hawezi kuja shehe kutoka nchi jirani huko kwa ajili ya kuipenda dini. Pasenti 80 kwa 100 wanaokuja wote wezi, wanakuja kutuibia, wanakuja kutuibia. Maana hakuna nchi ilionekana nyepesi kuiba kupitia akili ya kumdanganya mtu kama nchi ya Burundi. Unamuiba na unaondoka zako, wala haulizi maswali. Dawa hii inatibu macho, na wewe ndio.
Lakini haujiulizi vipofu wangapi wako kwenye nchi yake? Kaja huyo, angeni na hawa watu wanaokuiteni, njooni tukusomeeni, njooni tukupeni maji ya dua. Watu wabaya kabisa. Uislamu umezungumza ukawaweka hadharani. Haututaki kuwa na karibu na watu kama vile hawa. Ukimsikia mtu anatoa maji ya dua, weka mashaka ndani yake. Uislamu umezungumza akrabu shirka ila Allah au akrabu shirku ila Allah arraqi bil majanin. Mtu wa kwanza kabisa ambaye atakuwa karibu na ushirikina, ni vyepesi ya kuangukia ndani ya shirki, ni yule atakayejifanya mganga na kwenda na watibia watu eti ni ruqya, na kwenda na wapa maji ya dua. Watu wanazitumia tadua zisizofaa ili tu mkono uende kinywani. Wanatumia maneno yasiyofaa ili tu kuhakikisha amevuruga akili yako wewe haukupita shule, kisha yeye ameyapata maemezi. Ruqya ina masharti yake, na hayo masharti aliyazungumza hata Abul Fida, Imam Ibn Kathir aliyazungumza. Ruqya iwe kwenye lugha ya Kiarabu, ifate misingi kama alivyokuwa akiifanya Bwana Mtume Muhammadi, na zisomwe dua zinazofahamika kama alizokuwa akizisomea masahaba Bwana Mtume Muhammadi. Lakini hawa wapiga mabuyu wanapokuja, sio hizo wanazozitumia. Atakutuma vifaa, anakwambia tunahitajia vifaa, atakwambia tunahitajia pesa kadhaa, tunahitajia kukufanyia kadhaa, na maneno atakayoyatumia hayafai. Takiru karamta takmilu shakhsaka tatanala kawkabil falaki kafaka rabbuka kam yakfika wakifu kifkaki kakamili kidhalla munfalaki. Yote hayo wanayotumia hawa liyamla butunahum, lengo ni kuyajaza tu matumbo yao. Wasayaslauna saira, kwa wizi walionao. Mwenyezi Mungu tunamuomba ikiwa watu wacha watokomeza ndani ya moto wa Jahannam. Waja wa Allah, kullukum shuhadau llahi fil ardi, nyote ni mashahidi wa Allah juu ya huu mgongo wa ardhi tuliyoko juu yake. Usimpi nafasi binti yako, usimpi nafasi mke wako, usimpi nafasi kijana wako kwenda kuwafuata wanaojifanya hao kuwa ni mashehe, wanazodua makbuli hizo, wakati kwao wenyewe wana matatizo. Kwani Tanzania hawana tatizo? Tanzania hawana matatizo? Matatizo kemkem, matatizo kemkem. Na hawa wengi wao ndio wanakuja kutuharibia hata misimamo ya akida kwa baadhi ya vijana wetu na mama zetu na dada zetu. Waja wa Allah, yeyote yule atakayempa nafasi mkewe, yeyote yule atakayempa nafasi binti yake, atakayempa nafasi kijana wake ya kwenda kumsikiliza huyo, aelewe kama uzito wa dhambi hiyo atakuwa na ameandikisha kwake Allah tabaraka wa taala. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yetu. Innahu huwa tawwabu rahimi wa huwa albarru alkarim. Taala, tunalazimika kuwafahamu watu mwanzo wao mpaka mwisho wao. Asiji tu mtu na kutuharibia, asiji mtu na kutuharibia nafasi ya imani ya vijana wetu na mama zetu na wazee wetu, wakati mwenyewe ameshaonekana huyo hafai. Ukizifata hata audio zenyewe utakutana na elekezwa na wanawake, anapewa mielekeo na wanawake. Waislamu, tunaweza tukaangamia sote tukatokomea kwa sababu tu ya kumpa nafasi mtu mmoja na kuyafanya machafu yake. Ikiwa mtaisoma Qur'an, ipo aya ambayo wengi wenu wanatembea nayo kichwani. Mwenyezi Mungu anasema, idh mbaatha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqata llahi wa suqiyaha fakadhabuhu faaqaruha. Tazama mwisho wa aya, weka mstari chini. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Mtu mmoja tu unaweza ukampa nafasi kama ni sababu ya kuangamiza umma mzima, ikiwa utampa nafasi ya kuyafanya machafu. Kwa hivyo tusimpi nafasi.
Tukageuka kama watu wa Thamud, tukaja kugeuka kama watu wa Saleh, kutokana na hili janga la kumpa tu nafasi mtu mmoja ambaye ni Qadar ibn Salif kuja kuichinja ngamia ambayo Mwenyezi Mungu hakutaka kama itachinjwa, ikawa ni sababu ya umma mzima kuteketea. Sasa hawa wanaowaita kuwa hawa ni mashekhe, asikudanganyeni, wallahi huyu sio shekhe, wallahi sio shekhe, lakini huyu ni nasabun, ni tapeli, ni tapeli, anakuja kutuibia. Ndio maana sisi tukawaambia Waislamu, haya majina mnayokwenda mnawapa baadhi ya watu kwa sababu tu ya shakli mnayowaona walionayo, mwingi wa kuvaa kanzu, labda ni mwingi wa kufuga ndevu, labda ni mwingi wa kuweka kilemba imakofea, kisha ukaanza kumwita shekhe, akaanza kuupata ulevi sawa na cheo ulichompa wakati yeye hajakifikia. Ndiyo yalikuja kutuwia sisi dini yetu. Ndio maana tukawaambia, hata wanachooni walisema alqabu mamlakatin fi ghairi mawdi'iha kalhirri yahki intifakhan sulata alasadi. Haya majina tunayokwenda tunapeana ambayo si nafasi yake, mtu hajapita shule akasoma akajua sheria inahitaji nini, akida iliyokuwa salama ni ipi, kisha ukampa tu nafasi ya kumwita kuwa shekhe. Huyu hata kama atajitutumua akaacha kuwafata mashekhe na kusoma, hatakuwa hana tofauti na paka anayetaka kujitutumua aonekane simba wakati bado paka mwenyewe. Kumbe twende tukasome na tufate yale tunayoambiwa. Wote watakaomfuata jamaa huyu katika hayo wana mazito mbele yake Mwenyezi Mungu, na kesho atajutia, laitani lam attakhidh fulanan khalila. Allah, Allah, najutia, ni bora nisingelimfanya fulani kuwa huyu ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, na kumfuata nyuma. Kumbe kabla tujayatumia yote haya na kabla tujatumia maneno kama vile haya majuto, tufate tunayoambiwa na hawa mashehe zetu na walimu zetu, kwa sababu itakuwa ni miongoni mwa sisi kuweza kufaulu na kuokoka ndani ya moto wa Jahannam. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atupe thibati ya kuweza kukubaliana na yale tutakayoambiwa na shekhe zetu na walimu zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali وعلى بقية ستة من عشر المبشرين منهم بكرامك إحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الدين ودمر أعداء الناس. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.